Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa Shehe Katoto TV, karibuni sana katika kipindi chetu cha Ramadhani ambacho tunaelezea kila siku hapa. Mnaonifuatilia, mtangazaji wenu ni Shehe Ali Muhammad Salim. Kwa kweli nimeelezea mengi kuhusu haya ya Ramadhani, kwani Ramadhani kuna fursa nyingi nzuri, na hizi fursa tujitahidi tusiziache, ikiwemo hata hii unayoona wewe ni ndogo, hii ya daku na futari. Kwa kweli pia ina maana yake na ina faida yake nzuri, kwani inatakiwa katika unapofunga vile vile inapofika time ya kufutari uwaishe futari kufuturu, kwani wewe umeshafunga mchana wa kutwa, umejizuia mambo mengi, umejizuia kusengenya, umejizuia mambo ya haramu, umezuia kunywa, umezuia kula, umezuia kwenda kwenye vilabu, umejizuia masuala ambayo yale yote ulioyafanya ya kulinda funga yako. Sasa kwa kweli inapofika ile taimu ambayo sasa imeshafika taimu ya kufuturu, basi uwaishe kufuturu, kwani ile inakuwa ni uzuri zaidi kufuturu muda unapofika, usiucheleweshe. Ile itakuwa ni kama uzuri na ni suna hasa, yani inapofika tu kufuturu. Na vile vile katika enzi zetu, kama Mtume alikuwa anapenda sana yeye katika kufuturu kwake, alikuwa anafuturu hata kokwa ya tende. Yaani hii kokwa ya tende ndio alikuwa anafutari pale inapofika kufuturu, inasomwa adhana, anafuturu kwa tende. Yaani tende ni nzuri zaidi. Lakini sasa kama unayo utafuturu tende, huna utafuturu kitu chochote ulichonacho, kwani ukikosa tende hata maji nayo ni mazuri, utafuturu ili mambo mengine yataendelea. Kwa kweli hizi zote bado tunaendelea katika fursa ambazo tulizonazo Ramadhani. Kwa kweli Ramadhani tujitahidi kwa tuliofikia, kwani nazungumza tena, jana nilizungumza, huu unawezekana ikawa ndio mwezi wako wa mwisho, kwa sababu huwezi kujua kama utaidiriki hiyo nyingine. Hili nilizungumza jana. Basi vile vile hizi fursa tuzifanyie kazi, kwa sababu wewe itakuwa umejilinda mchana wa kutwa, umejilinda kusengenya, umejilinda swala zako umezisali vizuri, umejilinda umesoma Qur'ani, umejilinda hukukaa kwenye machezo ya bao, hukukaa kwenye kucheza karata. Wewe ilikuwa unamdhakiri Mungu, na vile vile unaleta istighfaru kwa wingi, unasoma Qur'ani mpaka inafikia muda wa kufuturu, basi hutakiwi nini tena pale kuhangaika, inatakiwa pale wewe ufuturu, uwahishe kufuturu, kwani kilicho suna zaidi ni kuchelewesha kula daku. Katika hii daku nayo vile vile ina nini yake, yaani unapochelewesha kula daku vile vile ni kama sunna ile ya kuchelewesha kula daku. Sasa kwa kweli tusiache fursa hizi, unaziona ni ndogo, lakini ni fursa kubwa sana. Na katika fursa ambazo ziliopo katika mwezi wa Ramadhani, hata ukaiona ndogo, basi unalipwa mara mbili, kwani nyingine fursa iliyopo katika mwezi wa Ramadhani ile ukisali sunna wewe unalipwa kama faradhi, faradhi unalipwa mara mbili. Sasa kwa kweli hizi fursa jamani tusiziache, kwani huu mwezi tumeshaudiriki. Tujitahidi sana kufanya yale mambo mazuri ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu na yale ambayo Mwenyezi Mungu atayakubali, yaani katika funga yetu, kwani funga hii ya Ramadhani inatakiwa tuiejeeje sana na tuiengeenge, tusifanye masihara, kwani kushinda na njaa tu kwa hukupata kitu, kwa kweli hiyo itakuwa sio vizuri. Na hasa ulimi. Ulimi jamani ni kiungo kimoja ambacho hatari sana katika sisi wanadamu. Kiungo hichi kwa kweli kinatakiwa tukifikirie sana na tukae nacho kwa tahadhari, kwani tutakapokaa nacho kwa tahadhari huu ulimi, basi tutakuwa tumefudhu, kwani ulimi unakutamkisha mambo mabaya, ulimi unataka utamke ukorofi. Lakini sasa wewe jitahidi, kama huna la kuzungumza zuri, basi bora tu unyamaze.
Kwani hii Ramadhani yako unapoifunga usije ikatetereka. Yaani wewe umekaa unasoma Qur'ani, baada ya kusoma Qur'ani inafika time ya kuswali, unaswali, unaleta istighfaru kwa wingi, unamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe, akupe rehema zake, akupe maghfira. Kwa kweli inapofikia pale muda wa kufuturu, unatakiwa uwahishe kufuturu ili usicheleweshe. Yaani kuftari ambapo muda ukifika ni uzuri zaidi kuliko kuchelewesha. Vile vile kama unataka kuchelewesha, basi bora ucheleweshe daku. Daku kila ukilichelewesha ni uzuri zaidi, kuanzia saa 9, 8 huko 10 ni time nzuri sana hizo za kula daku, na ambazo unapata malipo mazuri ukilichelewesha lile daku lako unapokula. Lakini tu ukila tu huu muda ambao wa saa 3 saa 4 inakuwa ndio haya, wewe umeshasema ushakula daku ni sawa, lakini ili kupata yale mengine zaidi, basi ukilichelewesha hili daku inakuwa ni uzuri zaidi. Kuanzia saa 8, 9, 10 hapo unakula daku lako. Ukimaliza muda huo unaleta istighfaru. Baadaye pale ukisha kumwomba maghfira Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako, muda wa alfajiri tayari unaswali swala ya alfajiri, unabakia sasa kama ni kwenda kazini unaenda, baadaye unaanza kuleta mambo mengine mpaka muda unafika unafuturu kwa muda ambao umefika na kwa haraka, kwani inavyotakiwa ikifika tu muda wa kufuturu, inaposomwa azana inatakiwa ufungue wewe. Na uzuri hata kwa tende unaweza ukafungua, basi itakuwa ni uzuri zaidi. Huna tende hata maji, basi utafungua Ramadhani yako na utaomba Mwenyezi Mungu akulipe mazuri. Na vile vile kabla ya kufungua ukaomba dua ni uzuri zaidi, kwani Mwenyezi Mungu dua ya mwenye kufunga huikubali sana kabisa. Mwenyezi Mungu huikubali dua ya mwenye kufunga, dua ya imamu mwadilifu, dua ya huyu mwenye kuonewa vile vile. Sasa wewe wakati uko kwenye saumu, jamani, hii ni fursa ambayo tumeipata nyingine, fursa ya mwezi mzima. Basi wewe kabla ya kufutari omba jambo lako ambalo linakukaa katika moyo, basi alafu baada ya kushakumwomba ndio unafuturu pale. Basi Mwenyezi Mungu atakutizama kwa jicho la huruma na la wema, na atakupa jambo lako, kwa sababu Mwenyezi Mungu bwana si hiana. Mwenyezi Mungu unapomuomba anakupa kwa kweli. Na hasa huu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao wa hizi fursa tulizozipata tuzitumie, tena tuzitumie kweli kweli, yaani tufanye vile inavyotakiwa. Inapofika muda wa kufuturu, ufuturu kwa wakati, basi pale unapata fungu lako zaidi, yaani umefuturu kwa wakati. Muda wa daku chelewesha kwenye milango ya saa 7, 8 mpaka 10 huko ndio unakula daku pale. Ule ni muda mzuri na unapata malipo mazuri vile vile kwa ile daku unayokula. Yaani hizi ni fursa jamani, tulioudiriki huu mwezi, basi tuufanyie kazi yake vizuri, ili tusije tukajuta. Kama nilivyozungumzia, nishai kuzungumza, huu mwezi huwezi kujua kama unawezekana ikawa ni mwezi wako wa mwisho. Basi jitahidi kufanya yale yote ambayo yanastahiki kumfurahisha Mwenyezi Mungu. Vile vile wewe jaribu kuwatembelea hata wagonjwa, basi vile vile kuwaombea dua wagonjwa katika mwezi wa Ramadhani nayo ni nzuri. Yote hizo ni jumla ya kutoa sadaka, kwa sababu kama huna sadaka ya nini ya fedha, hata kwenda kuwaangalia wale ukawatizama kwa huruma pia ile ni sadaka. Basi vile vile tujitahidi tena, tujitahidi sana katika huu mwezi wa Ramadhani, na hususa inapofikia taimu ya kufutari, kwa kweli tufutari kwa wakati, tusizidishe yani wala tunini, yani muda ukifika tu futari kabisa pale wewe, basi pale pale unapata fungu lako kwa Mwenyezi Mungu. Na wakati wa kula daku, chelewesha kula daku, kwani vile vile unapata fungu lako, kwani itakuwa wewe umeenda vizuri na bado unautendia haki ule mwezi. Na vile vile inatakiwa katika funga zako vile vile ujitahidi, kwani hichi kiungo ambacho kinaitwa ulimi, kwa kweli ulimi bwana uuchunge sana katika mazungumzo yako, hususa katika huu mwezi wa Ramadhani ni zaidi, kwa sababu ukiwa hukuchunga ulimi wako utakuwa unazungumza mambo mabaya, Vitu vibaya, basi utakupelekesha kama wewe utakuwa unashinda na njaa tu. Inafika pahala muda ushafika kufuturu, unaona umefuturu umenini, kumbe Ramadhani yako hamna kitu. Kwa kweli tujitahidi sana katika muda wa kufutari, tufutari muda muafaka ambao unatakiwa, na vile vile tujitahidi katika hili daku tulile katika kulichelewesha kabisa, kuanzia 7, 8, 9 mpaka 10 huko ni muda ambazo hizo ndio muda mzuri za kuchelewesha kula daku, na vile vile unapata fungu kubwa ambapo umechelewesha kula daku, na unapata faida kubwa ambapo umeharakisha kufutari muda ukifika tu ukafuturu, basi pale inakuwa ni muda mzuri sana na umefanya vizuri. Na vile vile katika ambapo wewe umefunga ukauchunga huu ulimi wako na usizungumze baya, basi itakuwa ni vile vile umeendelea katika kuichunga Ramadhani yako. Vile vile ukiona huna cha kuzungumza, basi wewe kaa nyamaza. Kama ushaona mimi sasa hivi sitaki kufanya chochote, sitaki kuleta istighfari yoyote, basi wewe nyamaza kimya, kwani ulimi kwa kweli ni kiungo kimoja ambacho ni hatari kwetu sisi, kwa sababu ulimi unatamka maneno mengi, na vile vile unatakiwa neno unalolizungumza ulizungumze kwa kulijua, usilizungumze neno ambalo huna uhakika, ukaona unazungumza watu wanacheka, kumbe huku wewe unaharibu saumu yako, huku wewe unaandikiwa dhambi, alafu siku ya siku umediriki kufika mwezi wa Ramadhani mpaka kufika kufuturu, unaharakisha kufuturu kama ilivyoambiwa ambao muda ushafika, lakini sasa pale kumbe ulishinda na njaa. Tujitahidi sana, na hili nalisisitiza kila ninapozungumza, ulimi jamani tuuchunge, na vile vile katika hii kufuturu na hii kuladaku, jamani tujitahidi sana. Inaposomwa azana ya swala ya magharibi ile katika mwezi wa Ramadhani, pale ndio tumepewa tayari, tunaambiwa tufungue, ina maana tuharakishe kufungua ile Ramadhani tuliofunga, kwani wale kwa kufuturu. Na kama utakuwa umebahatika koko ya tende ni uzuri zaidi, kama huna hata maji kwa kweli utafuturu na itakuwa umeshafutari. Baadaye utaendelea na swala. Baada ya kuendelea na swala, utaendelea kwenda nyumbani, utapata futari nyingine zilizopikwa, utaendelea kula. Baada ya hapo, chelewesha kuladaku, chelewesha. Ukirudi tarawehe, endelea na masuala yako mengine, vile vile fanya vile ibada zako, amka usiku, endelea na ibada zako zile za tahajudi. Baadaye kuanzia saa 8 kula daku, endelea na istighfar zako, au hata saa 10 unaweza ukala daku, na pale hulali tena, unakaa mpaka alfajiri, unaswali swala ya alfajiri. Kwa kweli itakuwa ni uzuri sana na itakuwa umefanya vizuri zaidi kutokana na yale yanayotakiwa, kwani huu mwezi jamani sio mwezi wa mchezo. Huu mwezi ni mwezi wa kujitolea kwa hali na mali, ni mwezi ambao wa kupambania sana, wa kufanya mambo mema ili tujifanye tujikoshe kwa yale ambayo miezi yote iliyopita, miezi 11 kama tumefanya maasi, basi yote Mwenyezi Mungu atusamehe kwa huu mwezi huu hapa wa Ramadhani, ambao kwa kufunga vizuri na kuwa time ya kufuturu imefika ukafutari kwa wakati, na sehemu ya daku ukachelewesha kula daku, basi ziwe ni sababu hizo na ziwe ni sababu ambazo za kutufanya kusamehewa yale makosa ambayo tuliyafanya, ya kupata zile rehema, za kupata maghfira, za kuachiwa huru na moto. Kwa kweli tujitahidi sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususa wakati wa kufuturu. Muda unapofika tu hutakiwi kuchelewesha, inatakiwa ufuturu. Tena ufuturu baada ya kushakufuturu, na wakati wa kula daku, chelewesha kula daku ili vile vile upate zile suna ambazo wenzetu waliopita walikuwa wakizifanya suna kama hizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.